Okay, mambo vipi? Naamini kabisa kwamba uko vizuri. Once again, naamini kabisa kwamba mambo yako yanaenda fiti. Nimeona tuje tuongee jambo pia kuhusu kinachoendelea katika mpira wetu, na usisahau kwamba ninafurahi zaidi nikifanya kazi hii na ikakufikia popote pale ulipo. Kitu pekee yake ambacho nakuomba msikilizaji wangu ni kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment, una like na kushare ili wa kwanza kupata taarifa pale ambapo nitakuwa tunazipandisha. By the way, Ligi Kuu Tanzania Bara sasa hivi rasmi tunaweza tukasema imeisha kwa sababu tayari Young Africans wameshakuwa mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara na Simba Sports Club amekubali kuchezea mbele ya kikosi cha Young Africans ambacho kimeonekana kuwa bora sana. Na mara baada ya kipigo hiki ambacho Simba wamekipata back to back mara tano, sasa kila mmoja anajaribu kuzungumza jambo lake kuelekea kwa kipande cha Simba Sports Club na kuonyesha kwa kiasi gani labda kuna mambo ambayo yameendelea ambayo hayakuwa mazuri kwa namna moja ama nyingine. Sasa basi, na mimi nikasema sio mbaya nije hapa tuzungumze, lakini katika moja na mbili naomba ni kupitishe kwenye baadhi ya maandiko ya baadhi ya wachambuzi kuelekea katika hii mechi. Kwanza si mchambuzi bali ni Zaka Zakazi ambaye kimsingi ni afisa habari wa kikosi cha Simba Sports Club. Yeye kuna maneno ambayo aliandika usiku wa kuamkia jana, na kimsingi haya maneno ambayo aliyoyaandika yanahitaji kwa namna moja ama nyingine kufanyiwa uchambuzi wa kina. Anasema Agosti 9 mwaka 2023 Azam alifungwa bao 2 na Yanga kwenye ngao ya jamii jijini Tanga. Shabiki mmoja Simba anayefahamika kama Kisugu alitokwa na povu jingi sana na kuonyesha dharau kubwa kwa viongozi wa Azam na mpira miguu kwa ujumla. Huu ulikuwa ni mchezo wa pili mfululizo kwa Azam kupoteza dhidi ya Yanga na wanne kwa ujumla ndani ya michezo mitano. Katikati yake kulikuwa na sare moja na mechi zingine zilizosababisha waamuzi kufungiwa akiwemo Ahmed Arajiga. Licha ya Azam kupoteza na waamuzi kufungiwa, lakini Yanga wenyewe walilalamika kwamba Azam inakamia. Maana yake walipewa mechi zilizofanya wakalale na viatu. Huyo ni ndugu Zaka. Anasema turudi kwenye timu yake. Anasema kipigo cha leo ni cha 5 mfululizo kwa Simba, ndani yake kukiwa na kifurushi kikubwa cha 5-1. Na katika mechi hizo 5 hakuna hata moja ambayo Yanga walilalamika kwamba wamekamiwa. Zimekuwa nyepesi na kwa upande mmoja utadhani sio watani wa jadi. Nadhani huu ni muda wa mwafaka kwa Kisugu kutoka hadharani na kumweleza Mohamed Dewji kama alivyomwelekeza Bakhresa kwamba hata viongozi wa Simba kuna mapandikizi ya Yanga. Mimi sijawahi kusikia hata mara moja timu yoyote kufungwa michezo mitano mfululizo na Yanga zaidi ya Simba ya sasa. Hata yote haya yote Kisugu anayaona lakini hasemi kitu. Au Kisugu mwenyewe ndio Yanga? Hebu tukokotoe. Vipigo vitano mfululizo. 5 kipigo kikubwa ndani yake. 5 mara 5 25 mwaka wa uchaguzi. Kiufupi hii inamaanisha mitano tena kwa mama, akamaliza hivyo. Sasa mara baada ya kuyasikia haya, natamani umsikie alichokiandika alichokiongea Ansbert Raphael, pia mchambuzi wa soka. Mara baada ya kusikia hiki alichokizungumza Ansbert Raphael, kinanipa wasaa wa kutafakari kidogo. Kwani Simba wamefeli wapi kiasi cha kuonekana ni wateja wakubwa kikosi cha Young Africans? Wamefeli kwenye, niseme kwenye ujenzi wa timu yao. Kusema la ukweli, Simba kwenye misimu minne ambayo Young Africans amekuwa akidominate ligi, wamekuwa wakiendelea kustruggle kuijenga timu yao. Na hata ile pindi ambapo Simba walifungwa bao 5 na Young Africans, Young Africans walikuwa kwenye climax kubwa sana. In fact, katika mechi ya jana kama Young Africans wangekuwa na utulivu na wacheze mpira wao bila papara, tungeona mabao mengi sana kwenye mechi ya jana, kwa sababu makosa binafsi yalikuwepo mengi mengi sana. Na nadhania angekuwepo mtu kama Aziz Ki tungezungumza mabao mengi, kwa sababu zilikuwa zinatokea rebounds nyingi ambazo zinampaga uhuru Aziz Ki kufanya kila anachokihitaji. Nachojaribu kuangalia ni nini? Ni kwamba Young Africans wamefanikiwa kwenye kuijenga timu ambayo ina mwendelezo wa ubora ule ule licha ya baadhi ya watu kuondoka na kuingia. Kwa hii misimu minne kuna baadhi ya wachezaji wengi ambao tumeshasahau hata kama walikuwepo ndani ya kikosi cha Young Africans. Lakini yoyote anayeingia kwenye hiki kikosi anaendelea kuifanya hii timu iendelee kuonekana kwa bora kwa namna moja ama nyingine.
Kwanza kuifanya timu inakuwa bora sana. Simba wamekuwa kifeli sana kwenye ile eneo. Wana wachezaji wengi sana ambao wamewapata. Nadhani msimu huu kidogo ndo wamepata wachezaji ambao wanaweza kushindana. So kuna namna ambavyo ukikaa chini ukawasikiliza watondoti na wataalamu wa masuala ya kimichezo wakizungumza ile swala la kuboresha timu iendelee kuwa bora zaidi na endelee kuwa shindani, unaweza ukawa unawaelewa, kwa sababu hilo ni jambo la msingi sana ambalo inabidi lifanyike kwenye kikosi cha Simba. Nje ya hapo, kama Simba hawatofanya mabadiliko ya namna hiyo, wataendelea kumfanya Young Africans aendelee kuwa bora hata kwa misimu mingine inayofuata, kwa sababu Young Africans still ni wale wale, hawana migogoro yoyote, bado wana uchumi mzuri, bado milango ya wawekezaji inaendelea kufunguka. Maana yake Young Africans kumeendelea kupata wachezaji wazuri sokoni ni kitu ambacho kinawezekana. Although msimu huu wamekuwa na failure nyingi sana kwenye eneo la sajili zao, lakini wewe haimaanishi kwamba hawana timu nzuri, still bado unaweza kurekebisha, kwa sababu msimu ambao tunasema wamefeli kwenye usajili ndio msimu ambao Young Africans wameendelea kudominate ligi, ndio msimu ambao Young Africans wameendelea kukaa kwenye climax, ndio msimu ambao Young Africans wamezibeat records ambazo wameziweka katika msimu uliopita. Hilo ni jambo la kwanza, kwa maana Young Africans Simba lazima kubali kuwekeza. Lakini moja kati ya kitu ambacho nadhani Simba sije kukifanya ni kumuondoa Fadlu, kwa sababu hana chochote cha kufanya na matokeo mabaya yaliyopatikana back to back hiyo mara tano. Nadhani amekuja kuifanya angalau mechi ya dabi inaingia Simba Yanga wakiwa wanaogopa kwamba chochote kitu kinaweza kikatokea. Kama watasimama katika muktadha wa namna hiyo na wakampa wachezaji bora ambao wanahitaji kuwa nao, I'm pretty sure kwamba Young Africans wanakuja kutengeneza, I mean, itakuja kushuhudia Simba Sports Club ambayo itakuwa bora. Huu ni wakati wa Mohamed Dewji wa kujifunza vitu kutoka ndani ya kikosi cha Young Africans, hususan kwa GSM, jinsi ambavyo uwekezaji wake jinsi ulivyokuwa, jinsi ya kuwa na watu sahihi kwa ajili ya kusimamia mradi wako kwenye timu ambayo unawekeza. Haya yote yatakuja kumsaidia na yatakuja kuifanya Simba Sports Club iingie kwenye sehemu ambayo ni kubwa zaidi. Mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi, na mimi katika comment unasemaje? Asante, bye bye.